Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Moja ya kipimo cha ukuaji wa uchumi duniani ni kuongezeka kwa matumizi ya nishati, na kwa upande wa Zanzibar uchumi wetu unakuwa kwa kasi kutokana na shirika la umeme Zanzibar ZECO limefanikiwa kusambaza umeme katika visiwa vya Unguja na Pemba kwa asilimia 60. Hayo ameyasema Hassan Ali Mbaruk, meneja wa shirika la umeme, katika ukumbi wa shirika hilo uliopo Gulioni, wilaya ya Mjini Magharibi Unguja, wakati akizungumza na waandishi wa habari mafanikio na changamoto za shirika hilo.
Kama tunavyofahamu, kazi za shirika letu la umeme ni kusambaza umeme katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, na kwa kweli umeme umekuwa ukitumika kwa kasi mno. Tukichukulia mfano katika mwaka wa 2008 matumizi yetu ya umeme yalikuwa ni megawati 40 tu, lakini sasa hivi mwaka 2020 tumeshafika almost megawati 90. Kwa hiyo tunaona pa kasi ya matumizi ya umeme namna gani yanatumika. Na moja ya kigezo kikubwa kinachotumika duniani katika kupima ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote ni matumizi ya nishati, ikiwemo hii ya umeme. Kwa hiyo tunaona kiasi gani na sisi nchi yetu imekuwa ikiendelea kiuchumi ukiangalia kwenye sekta moja tu ya nishati. Changamoto kubwa ambayo sasa hivi ZECO inayo ni swala zima la umeme mdogo katika baadhi ya maeneo. Na hii umeme mdogo inachangiwa kwanza kama nilivyokusema matumizi makubwa ya umeme, lakini na vile vile sasa hivi wananchi wameshajika sana katika kuendeleza majengo. Kwa hiyo sasa hivi imefikia time miundombinu mingi iliyowekwa tayari imeshakuwa midogo. Transformer zimekuwa ndogo, lakini na nyaya za kusambazia umeme zimekuwa ndogo, lakini hii yote inatokana na ongezeko la matumizi, wananchi kuweza kujenga.
Aidha, mbali na mafanikio hayo, meneja Hassan amesema kutokana na ongezeko la ukuaji wa miundombinu kutokidhi haja kwa wakati uliopo, changamoto ya umeme kuwa mdogo bado ipo kisiwani Zanzibar. Hata hivyo, wamejipanga kukabiliana nayo kwa utaratibu waliojipangia.
Taratibu tumezianza zamani, na in fact tuna na mpango kamili hasa wa shirika. Tumejipangia shirika kwa kila mwaka basi tuweze kurekebisha angalau maeneo 40 ya sehemu zenye umeme mdogo. Sasa ili kuondoa kasoro ya umeme sehemu, si swala la siku moja au siku mbili, na si swala la kwamba uende kwenye nyumba husika ukabadilishe labda connection, utoe fezi hii uweke fezi hii. Hapana, ni swala linalohitaji investment kubwa, na swala linalohitaji, tunagundua kwamba maeneo mengi patahitaji pawekwe transformer.
Shirika la umeme Zanzibar limewataka wananchi wa Zanzibar watoe taarifa pindi inapotokea hitilafu yoyote badala ya kufanya maandamano yanayoweza kuashiria uvunjifu wa amani. Mtazamaji wa Zinjibari TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.